Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Hai sisi hapa wakwetu wanatoka wanakwenda kufanya kazi kwa, wanachukua endorsement wanarudi, lakini wao wanakuja kwetu wanaomba collabo, tunawainua. Tumemwona Amani, mwana AY ndio mtu wa kwanza kumuinua Amani, akaja akajulikana East Africa. Lakini mbali na hapo, Mwambino alimtoa Tanasha akampa nyimbo akafanya Tanasha akajulikana worldwide. Ukiachilia hapo, sisi ndio tunaongoza kuwa na endorsement kubwa. Mimi leo hapa, huyo mmemtaja mwana hip hop anaitwa nani? Mimi nimemjibu mara moja leo, nimeingiza mkataba wa mabilioni kutoka Didas Paint. Yeye toka anaanza kuropoka kwa Shombo kwa Kenya kaisaini mkataba gani? Huo ndio tofauti wetu sisi na wao. Value. Yaani mdomoni mwako unaongea vitu gani? Mdomoni mwako unaongea nini? Mimi nimemjibu mara hii na saini mkataba wa mabilioni hela kutoka Didas Paint. Sasa yeye toka anaanza kuongea, uliza amesaini kitu gani? Kwa sababu anajua ni mtu anayeropoka. Huwezi kuwa diss wasanii wa hip hop wa Bongo. Nani asiyejua mchango aliofanya Professor J ndani ya nchi ya Tanzania na East Africa kwa ujumla? Yeye ndio alowazindua wasanii kuwa unaweza ukaingia kwenye siasa. Ndio Jaguar akaingia kwenye siasa kupitia Professor J, na mwenyewe alisema wenzetu wa Tanzania wanaweza, kwa nini mimi nisiweze? Kwa hiyo kupitia Professor J kuingia bungeni, kina Mr. Two kuingia bungeni, Jaguar akajifunza inawezekana mimi naimba, lakini inawezekana nikatia mchango kwenye bunge letu. Yule pale ameingia kwenye bunge. Na ukimuuliza Jaguar muda wote anakwambia yeye role models wake wote wanatoka Tanzania. Anakwambia nakili. Nimeingia kwa siasa kwa sababu ya Professor J. Mzee wa Mitulunga nimeona ameimba, alikuwa ana have fun, lakini kaingia kwenye siasa na kawasaidia watu wa Mikumi. Why not him? Kwa naye akaingia. Kwa hiyo nimwambie tu huyo Khaligraph, wasanii wenzie wa hip hop wanaitazama Tanzania kama ndio nyenzo ya mafanikio yao. Nyenzo ya mafanikio yao. Sisi kuna vitu vingi sana tumeshavuka, kunarudia tena. Sisi tumeshavuka, kuna hatua bado wao wanapita, sisi tumeshazivuka muda mwingi sana. Mfano mzuri, juzi jana nilitoa mfano. Ushakuona Mtanzania analalamika kuhusu unga hapa? Hakuna. Si mimi huwezi kumkuta Mtanzania anaingia babani kusema eti unga umepanda bei. Kwa sababu gani? Watanzania wanafanya kazi. Tunachukua mistari ya hip hop wanaoimba, hip hop inakwambia asiyefanya kazi na asile, wanaimba yo Mtanzania unatakiwa ufanye kazi, asiyefanya kazi na asile. Hizo ni hip hop. Watanzania wanaingia mtaani, wanafanya kazi, wanakula. Ndio maana huwezi kuona Mtanzania anaandamana eti kisa unga umepanda bei, mchele umepanda bei. Aliongoza maandamano si wasanii wenzao kule. Yule Eric Omondi si Mtanzania yule, si Mkenya yule ambaye yeye ndo aliongoza, ni msanii ndo aliongoza maandamano. Unga umepanda bei, sukari imepanda bei, mchele umepanda bei. Why? Tuwezi, tumeshavuka. Huwezi kumkuta msanii hapa anaongoza watu waandamane eti kitu kimepanda bei. Yeye msanii kitu kipanda bei atawaimbia Watanzania wabadilike, wafanye kazi kwa bidii. Ndio maana wanafanya kazi, watu wanafanya kazi kwa bidii, wanachukua hela. Kwa hiyo nimwambie tu, they have to respect us. You guys, you have to respect us. Sisi tunatakiwa mtuheshimu katika nyanja zote, financially, economically, politically. Sisi ni dira, ni mwanga. Ni mwanga wa East Africa. Angalia historia inasema, mtazame baba wa taifa. Alipita katika nchi zote za East Africa ukanda huu kunadi amani. Juzi zimepitia changamoto, nani asijua changamoto walipitia ndugu zetu wa Kenya? Lakini walimuomba nani akazungumze naye? Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan aliombwa akutane nao, akakutana na wote wawili akazungumza nao. Kwa hiyo they have to respect us. We know them, we love them, tunawapenda sana, we appreciate them. Hii interaction tunakuwa nao ni nzuri. Lakini they have, lazima wakiwa wanazungumza, wanatakiwa wawe na limit. Wanawezekana wanadisiana ile kuimba, lakini they have, lazima wawe na limit. Huwezi kuongea kila kitu na unajumuisha tu, oh, Bongo Flava tumefanya nini, wanakana. No, sisi tunazungumza kuliko wao. Sisi tunajua nini tunafanya. Sisi ndio waanzilishi wa hivyo wanavyofanya. Kuna yule mwingine ametutumka yule mweusi katutumka tunaye kaza kaingia anajiita kule yeye mimi mdogo wake Mwijaku. Mimi siwezi, sisi hatuna ukoo kama ule. Yaani from nowhere. Sasa wajiangalie kwa nini watu wao wanajifananisha na sisi? Yaani kama kweli wao wametutangulia, kwa nini watu wao wanajifananisha na sisi? Yule alisikika anakaa kabisa, anakuwa proud eti mimi ni Mwijaku wa Kenya. Sasa mtu kashasimama kwenye mic anasema mimi ni Mwijaku wa Kenya. Maana sisi Tanzania ni role model wenu. Mnafanya tunavyofanya sisi, nyinyi mnaiga copy and paste, which is okay kwetu. Mimi hata kwa nasema sijai kuonyesha mdomo kusema sitaki, nimejua kabisa anajitafuta, anatafuta maisha naye ajipate kwa sababu hajui nini anafanya.
Lakini Mwijaku amesema unalelewa.
Mimi nalelewa.
Sasa wewe mwandishi endelea kusema nalelewa wakati na saini mikataba, kila kwenye mikataba unakuja.
Yeye ndo kasema hivi, anasema Mwijaku hawezi kulinganisha na mimi.
Sasa mimi nitaongea na mtu ambaye anajitafuta bado, yani tayari anatumia identity yangu, yani anajiita Mwijaku, alafu ananidisi. Una akili kweli?
DC, unahisi kulikuwa kuna umuhimu wa Tanzania, rappers wa Tanzania kumjibu Khaligraph?
Ya, of course wangepoteza unajua hizi mindset ukiziacha zinakuwa. Unaweza ukaambiwa tu we mlevi ukapuzia, we mlevi, we mlevi, utafika sehemu utauliza bwana tumesikia we mlevi, itakutia doa. Ukiuliza tu kitu sema yake ishakutia doa. Kuna maswali utakisema hiyo wanavyozidi kuendelea, wanaongea, wanaongea, wanasema itatuharibia. Kocha msingi ni bora to clear the air. Tumeweka wazi na huwezi kutuona tukaongea tena. Mimi nishamaliza. Na hapa leo kwenye hii press wakati na saini mkataba, niwaambie tu wa Kenya, wakati na saini mkataba wa Didas Paint kutoka kwa mkurugenzi, mamilioni ya pesa anaingia. Sasa wao na wawakumbusha tu na wao wawe mawakala wa Didas Paint kupitia DC Mwijaku.
Sasa
Tena nikuombe mkurugenzi, ikiwezekana yule Khaligraph tumpe ubalozi hata Kenya kwa huko.
Namkaribisha sana.
Tunakupa ubalozi Khaligraph upate hela. Tunajua njaa pengine inakufanya usimame makasiriko. Tunakupa ubalozi wa milioni 180. Miezi miwili tu, milioni 180 tuletee, nitumie vyeti vyako, CV yako, nikuangalie kupitia kwa Instagram yangu kuna namba ya simu pale. Nitumie CV yako, nitumie una ushai kufanya kazi gani ya kicorporate, then nitaangalia tukupe ubalozi utangaze Didas Paint huko ulipo ili uache makasiriko. Na makasiriko mengi ya kila kimgusa. Wewe unamgusa mtu kama Professor J, ana maisha makubwa, expensive life. Mtu kama Mr. Kaangalie gorofa alilojenga Mbeya. Kuna hip hop wote wa Kenya amefanya maendeleo hayo. Sasa lazima awe na makasiriko. Sasa ili sisi tuwasaidie wasio na makasiriko, wasanii wa Kenya, wale hip hop mnaojiita ngoma ngumu, nitumieni CV zenu kwenye bio yangu hapo kuna namba ya simu. Tumieni CV zenu. Mkurugenzi wa Didas Paint yuko tayari kuwapa mikataba ya milioni 180 ije kwenu.
Sawa, DC uliguswa na kitu gani baada ya kuposti picha ambayo ulihusianisha picha kama nne hivi?
okay.
Ilikuwa na picha ya Zuchu, Gigy Money, Mange Kimambi, lakini pia na Mashalava alikuwepo pale. Ukaandika kwamba endeleeni na mnayofanya yote, lakini angalieni msije mkakosa waume wa kuwaoa. Kitu gani ambacho kilikugusa pale ukaamua kuposti hiyo picha?
DC, mi naomba niongezee kitu. Kabla hujajibu swali la yule, nataka niongezee kitu kwenye hii ile ambalo umelizungumzia la kuhusu wa Kenya. Tunakumbuka Wakazi ni moja kati ya msanii ambaye huwa anapendelea sana kuzungumzia ama kuelezea vitu.
Huyo naye anapendaka kutrend wa kazi, kwa sababu kama alingejitokeza angejitokeza kwenye hili mapema, mpaka sisi wasemaji tunaliingilia. Huyo anatafutaga kudandia nani za Mwambino, akiona Mwambino anatenda kitu chake anadakia aende mjini, kwa sababu kama angekuwa ana uchungu na hip hop angeingilia kati mapema, sio mpaka sisi tunaingia.
Oh yeah.
Sasa huyo usimzungumzie, mtu wa hovyo kabisa huyo. Sikumuona hapa, lakini ngoja Mwambino apost kitu chake, atadandia kama vile mwanamke kaona bwana mpya. Achana naye huyo wa kazi.
Twende kwenye ile swali la yule kaka.
Nikwambie tu kwa nini nilisema vile. Unajua wanasema Mheshimiwa Rais kuna siku aliwahi kusema historia yako itakufuata. Mnakumbuka kwenye speech yake aliwahi kusema historia yako ita, na wauliza waandishi, mliwahi kusikia rais akisema historia yako itakufuata?
Ndio.
Alisema. Maanake ule ni ujumbe mkubwa sana ametupa sisi wa Tanzania. Chochote unachokifanya leo utakuja kukilipia mbele. Kwa hiyo hawa ni watoto wa kike wadogo, nimemuona hata wazazi wao wanashindwa kuwakanya. Sasa sisi kama kaka ambaye kila siku nakuwa mfano wa kuigwa, lazima niwaseme, niwakumbushe. Ndio maana nikamwambia mnachokifanya hii leo, mnatukanana, mnatoleana siri za ndani, mnaaibishana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mwanaume, ni nyinyi wenyewe mnarushiana madongo, mnajiaibisha, mnajiaibisha nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kesho mkija kutafuta mchawi kusema jamani, mimi mbona sina kizazi, mimi mbona jamani ndoa sipati, sistiriki. Usimtafute mchawi, angalia historical background yako ilikuwaje. Ila nimesikitika sana kumwona mama yangu Khadija Kopa yeye anatetea hili, wakati siku za nyuma mama yangu Khadija Kopa tulikaa tulizungumza, tunakaa anajadili, anasema inshallah mwanangu ataolewa. Leo anakuja kusema kuwa ndoa ya kazi gani? Je, yuko tayari kuona? Wanasema ni mtoto wa Kiislamu yule, eh? Na Mwenyezi Mungu amekataza zinaa, eh? Amekataza zinaa. Sasa je, yuko tayari kubeba dhambi za bintiye? Kwa sababu mimi nimemkumbusha wajibu wake pale, anachokifanya atulie, aache na wenzie wote waache, kwa sababu waje kuipata ndoa, waje kupata ndoa ni stara. Mama yangu Bi Khadija ni mtu kasoma dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Huyo ni Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema annikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni, ndoa ni suna yangu.
na mwenye kuiacha hatokuwa na mimi, na atakayekuwa katika ndoa basi atakuwa karibu na mimi. Je, yuko tayari kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muulizeni ajibu. Je, Bi Khadija Kopa uko tayari kwenda na kinyume cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam azza wa jalla, ambaye Mwenyezi Mungu amemteua yeye kuja kutupa habari njema? Je, yuko tayari kwenda kinyume chake? Na anaisifia zinaa? Anijibu hapa, na hii clip itakaa mpaka yaumul arshi. Anijibu kupitia sunna hii ya Mtume Muhammad. Na pia Mwenyezi Mungu ameikataza zinaa kwenye Qur'ani. Ameikataza zinaa kwenye Qur'ani. Lakini mbali za hapo, innamal amlu kullu al-amali shaytan, pombe, vilevi, wanawake, nini, zote ni amali za shetani. Lakini nimkumbushe pia Bi Khadija, Mwenyezi Mungu pia amesema ndani ya Qur'an, mali, watoto ni mtihani mkubwa sana usipokuwa na imani. Ameanza kuingia kwenye mtihani. Ameanza kuingia kwenye mtihani. Kwa hiyo nimkumbushe mamangu, rudi kwenye imani. Waltumanina fiha ujuban, arudi kwenye msimamo wetu wa dini. Unasemaje? Mimi mwisho nimetetereka kwenye ndoa, nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyoka kwenye ndoa yangu, nafuata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana unaona ndoa yangu imenyoka. Ushakuona hata siku moja mke wangu kanipa kijembe au kaondoka? La la hasha. Mimi si miongoni mwao, na ninasema alhamdulillahi rabbil alamin, ya Mwenyezi Mungu akunipa mke mwema. Wangapi wanataka kuoa? Mwambino mwaka wa 28 wanatafuta mke aoe.
Zuchu
Kamuoa.
ataoa sasa.
Mwijaku, unapomwona Mwambino ni muuaji kweli kwa Zuchu?
Wanasema atakwa hahuna, atakwa hahuna, yani imani, ucha Mungu wa mtu ndani ya moyo. Akiwa na hofu ya Mungu ataoa, lakini ukiwa huna hofu ya Mungu hutaoa. Kwa hiyo kuna muda mwingine msiwalaumu, afu na ndoa inapangwa na Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ndo alipanga mimi nikutane na Alice the Cute, mke wangu ambaye naishi naye mwaka wa 11, hajawahi kwenda kwao zaidi ya kutembea na kurudi nyumbani kwangu. Nipeni hongera waandishi.
Hongera.
Hongera makofi kidogo Mwijaku.
Hongera. Maua yako tunakupa mapema.
Na mimi nichukue nafasi pia nimshukuru Didas Paint kwa sababu hizi endorsement ninazopata ndio inafanya ndoa yangu ishamiri zaidi. Mna swali lingine?
Kuna swali lingine Mwijaku.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,